Kule Instagram kuna dada anaitwa Catherine ambaye amekuwa akilalamika kuanzia Alhamisi hii, ambapo anasema kwamba dereva wa Bajaj ambaye anatoa huduma kwa njia ya BOLT alimsukuma kutoka katika Bajaj na akawa ameanguka. Sasa akawa amesema hiyo story akiwalaumu BOLT Tanzania ni kama vile hawamjali, na wengine pia marafiki zake nao wakawa wamekuwa akiandika kupitia akaunti zao kumtafutia haki. Kwa mfano, kuna huyu aliweka hii hapa picha akawa ameandika, naomba wapendwa wangu mnisaidie kuwatumia na kuwatagi viongozi mbalimbali wa nchi ili tupate haki ya huyu dada, tupo hospitali na hali yake inazidi kuwa mbaya sana. Huyu ni miongoni mwa watu wengi pia ambao wamekuwa wakiandika hivi. Kule Twitter pia watu wengine nao pia wamekuwa waki raise hii issue kwamba Catherine amejeruhiwa na anatakiwa kusaidiwa na tunamsaidia kupaza sauti. Mimi nimemtafuta Catherine kwanza kumuuliza nini kilitokea, atupe hiyo story na kuona alivyoumia. Ni kweli kaumia kwenye mkono, pua, jicho na kwenye ziwa lake limechubuka sana kiasi ambacho kwenye posti yake ya Jumamosi lilikuwa limeanza kutoa usaha, na nilikwenda pale kuwahoji baada ya kuwa amekwenda kuchoma sindano pale hospitali ya Sinza Palestina kwa sababu ya maumivu aliyokuwa anapata, lakini ziwa lake hilo lilikuwa linatoa usaha. Story hata huko mtandaoni ni story ya Catherine zaidi. Kuna voice note kule Twitter imewekwa akielezea ule mkasa. Sasa mimi baada ya kuwa nimeongea na Catherine, utamsikiliza Catherine, utamsikiliza na rafiki yake ambao walikuwa pamoja kwenye bajaji, lakini nimeenda mbali zaidi pia kwa sababu kwenye haya mambo ni vizuri sana kusikiliza pande zote mbili. Tusikilize pia na dereva wa bajaji, yeye anasemaje kwa upande wake, nini kilichotokea. Kwa hiyo utawasikiliza wote, halafu wewe ndio utakuwa judge, utasikiliza maelezo yao na utaona nani ambaye alikuwa na kosa na mambo yaende vipi. Nitaanza kuongea na Catherine, nitakuja kuongea na rafiki yake waliokuwa pamoja, na kisha naongea na Alois ambaye ndo dereva bajaji ambaye nimefanikiwa kumpata na amenipa ushirikiano kueleza pia upande wake wa hii story. Kwa hiyo sikiliza kwa makini, alafu wewe ndio uwe judge wa kinachozungumzwa. Vile vile actually nimewatafuta BOLT wenyewe, nimewatumia email, wakinijibu, wakinipa maelezo yao basi nitakuja kushare hapa. Lakini kwa sasa nimewasikiliza wahusika wa hii story ambao ni Catherine ambaye ndio aliyeumia pamoja na dereva bajaji ambaye ni Alois. Catherine, unaweza kutueleza siku hiyo nini kilitokea?
Tuliita BOLT kutoka maeneo ya Sinza kuelekea maeneo ya Mlimani, lakini tukawa tunatumia geti la University Road.
Yeah.
Tumefika vizuri hadi pale, hamna shida yoyote, lakini akawa amestopisha kwa nje, tukamwambia like, ingia ndani kama ni charge.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa wawili, tukamwambia ingia ndani, sisi tumerequest Mlimani Mall, hatuja request hapa nje, kwa sababu tunajua ukipanda BOLT ukirequest hata bajaji zinaingia kama tu unalipia pale getini na charges zinaongezeka pale kwenye ile bili yetu, ila tukaona isiwe shida, tukamofa ingia ndani, sisi tutalipia pale getini.
Oh.
Ndo hapo akageuza bajaji yake akaanza yani sijui alikuwa anaenda wapi sijui, ila aligeuza bajaji yake, lakini ule msongamano wa magari ulikuwepo. Kwa hiyo mwenzangu alikuwa amekaa upande wa mlangoni, bajaji ilisimama kwenye ule msongamano wa magari, mwenzangu akawa ameshuka, anashuka huko anaita traffic, maana pale siwana kama traffic, kwa akawa anamuita traffic traffic. Yule kaka akaondoa bajaji, mimi nikawa nimebaki mimi na vitu vya yule mdada ambao pochi iliyokuwa katikati na mimi ndo nimebaki. Sasa mimi nikaanza kumwambia kaka, sasa unanipeleka wapi? Naambia kaka, basi nirudishe pale pale. Naambia basi nishushe hapa hapa. Hataki, anaendelea kuendesha. Naambia kaka, basi nishushe hapa hapa, anaendelea kuendesha. Basi na mimi nikaanza kupiga kelele kwenye bajaji, nikapiga kelele, nikawa nachungulia nje, napigia watu kelele, watu wanisaidie. Nikasema nisaidieni, nisaidieni, hivyo kwa watu wa nje. Basi ila nimekaa naita naita, nisaidie, nisaidie. Yule mkaka akawa amenipush nje. Kunipush nje, mimi sikutegemea kama anaweza kanisukuma. Ndio maana ningetegemea labda kuna ugomvi wala nini, ningekuwa labda nimejikinga au nimekaa labda huku pembeni. Mimi nilikuwa pale nje naita watu mlangoni, nisaidieni, nisaidieni. Kwa alivyo nipush, Nikadondokea upande wa huko, upande wa kulia.
Okay. So ulikuwa nyuma, yeye yuko mbele, akakupush vipi?
Alikuwa anaendesha, si mimi niko busy, namwambia kaka, kaka nishushe hapa hapa, usiende.
Okay.
Namwambia kaka basi nirudishe pale pale nje, nishushe hapa hapa. Yeye anaendelea kuendesha, ila mimi naita watu nisaidie, nimefika hivi mlangoni, naita nisaidie, nisaidie.
Anaenda hapo bana.
Bado anaendelea nisaidie, yani ghafla akanisukuma, kunisukuma ndio nikadondokea upande wa kulia sana, lakini nilikuwa nimevaa gauni refu, lakini linaishia humu, yani nikata mikono.
Okay. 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 Mm.
Kwa hiyo alivyonisukuma gauni lote likatoka, kutoka ndo nikaumia huku juu.
Yeah. Okay. Kwa hiyo uliburuza.
Niliburuzika kabisa pale kwenye lami.
Okay.
Nikaa kabisa, yani nilisikia kabisa yani kama kimya, nikahisi hadi nimekufa. Nilikaa ni kimya kabisa, nikamsikia mama kwa mbali,
Pole pole. Pole sana. Pole sana.
nikamsikia mama kwa mbali, ndo akawa anasema Mungu wangu, angemuua, angemuua. Akaja akaniokota akaniweka kwenye bajaji, lakini nilivyoangalia mbele nilikuwa natoka damu mdomoni na puani. Nikamwona rafiki yangu anakuja huko anakimbia na yeye analia.
Yule aliyokuwa naye.
Akawa analia. Basi akanichukua tukaenda hadi Mwenge. Kwenda Mwenge tukachukua hiyo PF3 kwenda hospitali ile ya masista. Nikapata huduma ya kwanza, wakanichoma sindano za maumivu. Baada ya hapo tukasema twende kituoni, sababu na vitu vyetu vilipotea. Twende kituoni, wakatushauri kwamba twende UDSM, ndio kituo karibu na tukio. Ndio tukawa tumeenda pale, wakawa wameandika maelezo, lakini si unajua mimi nilikuwa najisikia vibaya sana.
Yeah.
Rafiki yangu akawa pale ameenda kutoa maelezo, anaambia kilichotokea. Tukaandika, wakatupa RB, tukawa tumerudi nyumbani. Sasa kwenye kurudi nyumbani, rafiki yangu akaniambia ngoja ni yani to create awareness hivyo.
Yeah.
Umedondoka, umejisikia, yani umedondoka, umeumia sana, hapa hatuna msaada wowote. Maana BOLT tulikuwa tunaandikia kabisa kwenye hiyo app yao, tunaandikia, anawatumia di picha nilipoumia, anawatumia BOLT, lakini wanasema yani like hawana monetary, yani hawa give any support yoyote hadi tuwape detective.
Mm. Yeah. Mm.
Si detective tunamtoa wapi wakati nimeumia on spot? Naweza kutafuta detective kwa nitembea yani na vidonda vyote natafuta detective, nitafika saa ngapi?
Yeah. Umeumia nini zaidi? Hebu tueleze sasa kwa undani.
Nimeumia upande uliovimba, nimeumia hapa kwenye titi.
Yeah.
Titi langu hilo hapo nimeumia hapo pote.
Oh, I see. Yeah.
Unaona inaanza kutoa kama ukijani.
Yeah. I see.
Na mikono miguuni kidogo na upande wa chubua.
Mm. Okay. Maumivu makubwa yako sehemu gani zaidi?
Maumivu makubwa yako sehemu ya kifuani.
Kifua. Hospitali wamekwambiaje sasa hivi?
Sasa hivi wamenichoma sindano ya maumivu tena.
Ah. Kuna dawa yoyote unatumia?
Kuna dawa nilipewa.
Ah. Sawa. Kwa hiyo Catherine, wewe ni mwanafunzi au
Ndio, ni mwanafunzi pia nina biashara.
unasoma wapi?
Nasoma UDSM.
Ndugu zako, familia, mzazi, wazazi
Familia yangu ipo Mwanza.
Mwanza, umewaambia wanasemaje?
Ndio. Nimewambia, yani wamesikitika sana, maana hakuna mtu anayetaka mtoto wake au dada yake afanyiwe hivyo.
Mm.
Tena bila msaada wote, hamna mtu anayetaka kitu kama hicho kimtokee.
Nimeona hata kwenye page ya BOLT naona baadhi ya watu ambao wanakufahamu wanasema nini justice for Catherine, lakini nimeona pia leo umeonyesha kabisa picha na namna ambavyo ziwa lako limezidi kuwa na madhara makubwa mpaka usaha unatoka na nini. Jibu lao ni kwamba wanataka detective.
Anataka
Pole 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 sana.
ambacho anafanya hivyo, lakini dereva wao ndo aliyesababisha hayo yote.
Kwa sababu nilifika hadi ofisini kwao Bolt, nikawaonyesha nilivyokuwa nimeumia. Wakaniangalia wakaniambia bado niende nije na detective.
Asante.
Nikaambia kwanza, yani kwanza hospital bills zenyewe nimelipiwa na marafiki zangu,
Pole sana.
kwa sababu kila nikiwaambia nawatumia picha, nawaambia Bolt nimeumia, nateseka, kwa sababu dawa inabidi ninunue mwenyewe, kila kitu inabidi nifanye mwenyewe.
Yeah.
Mara usiku natoka damu puani, naamka nakuja tena hospitali napata homa.
Yeah. Umeambiwa jana usiku ulizidiwa kidogo. Ulikuwa unajisikiaje?
Ndio nilikuwa na homa kali, ikabidi tuondoke kwenda hospitali.
Ulienda hospitali gani?
Tulienda ile ya masista,
Ah. Kwa hiyo kakupa nini?
wakanichoma sindano na drip, nikalazwa pale.
Okay.
Asubuhi nikaondoka.
Kwa hiyo wewe wito wako namba moja, Bolt wawe responsible kwa hichi kilichotokea kwako, sio?
Watake accountability, yani hata kama yani unajua ya mambo mengine nimeumia, basi hata watume representative wao waje niangalie, sio kama wanakaa kimya, watume mtu. Hasa jamani, kampuni gani kubwa kweli mtu anaumia anashindwa hata kutuma mtu aje akusaidie? Nataka tu atake accountability kwa kweli,
Catherine ndio hivyo, bado anaugua. Ni kweli nimeona ziwa lake limeathirika kwa kiasi kikubwa. Marafiki zake ndio ambao wanahangaika naye sasa hivi kulipia bill na vitu kama hivyo, lakini ombi lake ni kwamba Bolt ambao ndo mfumo wa madereva wa mtandao, ambao dereva wa bajaji ndiye aliyesababisha hivi, wajaribu kuangalia namna ambavyo wanaweza kumsupport yeye, kwa sababu amekuwa akifanya hivyo akiwaomba kupitia page yake ya Instagram. Hata sasa hivi ukienda utaona amekuwa akifanya hivyo kwenye page ya Bolt pia marafiki zake na watu wengine wamekuwa wakiwaomba wachukue wajibu wa hiki ambacho kimetokea, waweze kumsaidia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kilichomtokea ni serious kabisa. Bahati nzuri ni kwamba hakupoteza maisha, lakini ilikuwa hatari kufikia huko. Kwa hiyo sasa hivi anauguza hapa na hana furaha kabisa kiukweli. Hana furaha kabisa kiukweli, na shughuli zake zimesimama kama hivyo. Sasa hivi maanake hufanyi chochote, si ndio?
maana siwezi kuvaa nguo, najifunga tu hivi basi.
Yeah. Nguo inanasa sasa hivi?
Nanasa, si ndio maana nimeshikilia hivi ili sinase kwenye kidonda.
Okay. Kama ambavyo umemsikia Catherine, hata kujieleza ndio hivyo, yuko emotional na kumhoji kwa kipindi kirefu inakuwa ni kumtesa. Niko na rafiki yake, lakini yeye hajataka kuonekana kwa sababu zake binafsi. Kwa hiyo ataongea hapa, nitaongea naye, niko naye hapa, mimi namuona, lakini wewe hautamuona. Poleni kwa changamoto hii.
Asante.
Yeah. So unaweza ukaeleza ni wewe ndio ulikuwa naye?
Yeah.
Ilikuwaje pia upande wako?
Yaani tuli request Bolt kutoka Sinza kuelekea Mlimani City.
Yeah.
Tulipofika Mlimani City kwa nje, Bolt aka end trip. Kaambia Bolt, tunaomba utuingize ndani, kama ile ni ile pesa ya kulipia ya parking, sisi tutakulipa. Bolt akakataa, yaani akakataa kabisa. Ghafla akachukua akatoa ile bajaji yake kwa spidi, lakini sasa tulipofika pale kwenye ile kona ya pale, huwa kuna kama kuna magari mengi, ikawa na mwendo mdogo. Mimi nikawahi kushuka sababu sikujua anatupeleka wapi, na siku hizi vitendo vya ukatili vimekuwa vingi.
Yeah.
Kwa mimi nilivyoshuka nikaishia kupiga kelele naita traffic, kwa sababu mazingira yale yanakuwa na traffic. Traffic hakuwepo muda ule, nahisi alikuwa sehemu nyingine. So Keti akapelekwa kwa speed. Sasa mimi ile nakuja sikuwa na ile, nahisi ilikuwa ni pressure, nikashindwa jinsi ya kupanda hata boda, nikajikuta nakimbiza bajaji mimi kwa mguu. Mbele nasikia mtu anasema, ah, huyo hilo gari lingemuua, hilo gari lingemuua. Nikajua tayari ni rafiki yangu. Gari lilokuwa nyuma ni yale magari ya Mlimani City ya yale ya Lena. Kwa hiyo ingekuwa ni mtu ambaye ni mzoefu, maki alikuwa ashadondoka, angepita naye. Nilipofika pale nikakuta watu wamezunguka, kulikuwa kuna mama mmoja anambia wewe ndo ndugu yake, nikamwambia ndio. So yule kuna bajaji mmoja alikuwa mstaarabu sana, akatusaidia akambeba, tukasema basi alikuwa ana bleed sana, anatoka damu mdomoni na puani. Ikabidi tupite kituo cha karibu cha polisi ili apate msaada wa karibu, ili tuende hospitali for the first aid. Akatupa ile PF3, PF3 ikabidi tuende hospitali kwa ajili ya matibabu ya kwanza. Yeah.
Okay. Sawa. So Bolt mmewasiliana nao, nataka nisikie kutoka kwako majibu yao yakoje.
Majibu ya Bolt hayalizishi kabisa, kwa sababu muda ule ule kuna wazoefu wa simu wakatusaidia kuripoti Bolt. Yaani hapo hapo ilikuwa saa 10 na dakika kama 23 hapo hapo kwenye tukio,
Na actually tukio lenyewe lilikuwa lini?
ilikuwa tarehe 25 ndio
25. Sawa, eh?
wakatusaidia kutoa taarifa kwa Bolt, lakini Bolt wakawa wanasema they have no any help hadi wampate bajaji, na sisi tulitegemea wao ndio msaada wetu wa kwanza, kwa sababu wao ni kampuni na wenyewe wamemwajiri huyo mtu ambao wana uhakika ana competence ya kufanya hiyo kazi. So hadi saa hizi wenyewe wakipiga wanatuambia tunaomba namba ya afisa polisi, hawaulizi kabisa kuhusu afya yake, au wakiuliza tukawajibu wanaishia tunasema basi at least give us any support. Lakini hadi saa hizi Bolt hawatoi ushirikiano aina yoyote ile, ni simu tu, tunaomba msimamizi wa kesi, msimamizi wa kesi, yeah.
Oh, okay. Mnaowasiliana nao pale Bolt nani? Anajitambulisha ni cheo au
The next day ilibidi twende kabisa Bolt. Mimi ilibidi niende kwa sababu yani hali yake ilikuwa hivyo, ana nosebleed sana. Kwa hiyo tulitaka msaada wa haraka, labda kuna damage kichwani, twende hata hospitali ya rufaa yoyote kwa ajili ya nani wamfanyie nini, yeah.
CT scan. Okay.
Tukafika Bolt na penyewe wakatoa pia, they didn't give us any help at all. Wakasema nyie nendeni polisi sijui nini. Hiyo mmoja alijitambulisha kama meneja, alikuwa ni kijana. Kwa hiyo tukaondoka pia. Hadi saizi Bolt hawajatupa support ya aina yoyote.
Okay.
Yeah.
Na wakiwaeleza kwamba wanataka mpelelezi wa wapi, huyu mpelelezi mnamwambia pia?
Mpelelezi tulimpigia simu toka juzi, anasema amesafiri hayupo.
Ah, okay.
Yeah, wa kesi.
Kimwili na kiakili Keti ukoje?
Of course lazima awe affected. Unaelewa, amekuwa affected sana kwa sababu kazi zake zimesimama, shule hawezi kwenda, na kama mnavyojua saizi wanakuwa wana present kazi zao, wana mitihani, hawezi kufanya chochote.
Yeah.
Kwa hiyo amekuwa affected, yani mawazo nini, yani she's totally affected, yani amepata kama stress, na tunaogopa anaweza hata kapitia pia depression, kwa sababu hawezi kuendelea na kitu chochote kile na hana msaada kutoka sehemu yoyote. Kwa hiyo sisi kama rafiki zake ndio tumekuwa tukitoa support kwa ukubwa sana. Kama umetukuta hapo hospitali, tumetoka polisi, tumekuja naye hospitali, inabidi twende tuendelee kumkanda na vitu kama hivyo. Kwanza Bolt inabidi warekebishe system yao kabisa, system ili waweke ulinzi kwa ajili ya wateja wao, ulinzi wao uko salama, na pia inabidi yani wawajibike na mambo yote yaliyomtokea Catherine.
Okay.
Yeah.
Kwenye app ile huwa kuna namba za kama ikitokea amekupigia uko wapi nini, ipo ilibaki.
Yeah, namba zote tumeposti mitandaoni.
Yeye huyu dereva mlimpigia?
Dereva wamempigia watu wengi, wanasema yupo mahabusu. Leo tumeenda mahabusu, wamesema ameachiliwa.
Ah, okay.
Ndio
Na namba yake inapatikana sasa hivi?
namba yake inapatikana, lakini hapokei yeye, wanasema yuko mahabusu.
Ah, okay.
Yes,
Na anayesema yuko mahabusu nani?
sijui ni mwanamke ndo anapokea simu ya huyo Bolt.
Ah, okay. So ikipokelewa yule kwenye ile simu anamwambia huyu mtu yuko mahabusu.
Ndio
Na nyinyi mnaamini kweli?
hatuamini kweli, kwa sababu leo tumetoka polisi na hayupo, anasema amedhaminiwa jana usiku.
Yeah.
Kuna vitu vyake vya thamani pia vimepotea.
Kama nini?
Kuna simu, ilikuwa ni pochi ambayo ilikuwa na hela, ilikuwa na simu na kila kitu chake, vyote vimepotea, havionekani.
Okay.
Hadi huo usiku ilibidi tuchukue hoteli kwa sababu funguo wa nyumba ulikuwa kwenye pochi hiyo pochi.
na wenyewe pia haukuonekana. Kwa hiyo ni gharama nyingi sana tumezitumia ambazo sisi bado ni mabinti tu wadogo ambao hatuna uwezo wa kudili na vitu vyote hivyo, lakini tunapambana, tunahitaji support.
Yeah.
Hao mabinti walinirequest kutoka Sinza Mapambano wanaenda Mlimani City. Sawa, tumefika Mlimani City, nikawaambia namaliza safari, nikamaliza safari.
Ehe.
Nimemaliza safari pale, wakaniambia sasa tunaomba tuingize ndani. Kwa hiyo nikamwambia mbona safari nishaimaliza, umeona. Nikamwambia wewe twende ndani, mimi nitalipia parking. Nikamwambia dada, niko nje ya muda, nishamaliza safari, ungeniambia kabla sijamaliza safari. Kwa hiyo kidogo pale tukapishana kauli, wakaja juu, umeona, wakatoa maneno kidogo sio mazuri kibinadamu, ikanishinda. Nikamwambia dada, naomba niwarudishe tu pale pale nilipowatoa, kwa sababu hapa na Sinza sio mbali. Sasa katika kugeuza bajaji, wa kwanza karuka, wa pili pia naye karuka.
Mm.
Sasa bahati mbaya yule kaumia, lakini wakafungua mashtaka polisi. Wamefungua mashtaka polisi, nilienda kuhudhuria polisi, lakini katika kitu ambacho kimenishangaza au wanawake, mashtaka bado yanaendelea, lakini wenyewe wanasambaza taarifa mtandaoni. Tukishamaliza hiyo issue, naweza nikawafungulia nao mashtaka, kwa sababu wanatumia mi privacy yangu, wanatoa namba yangu na vitu vingine. Mi natafutwa na watu wengi sana sasa hivi, ambacho kitu sio sawa, umeona. Na na screenshot zote wanazotumia mi na screenshot, nitaenda nitakusanya ushahidi, nitapeleka kwamba wanawake wamewatafuta watu fulani. Kuna wanaharakati wengi Twitter pale natafutwa.
Yeah. Mm.
Hicho kitu huwezi kukifanya wakati mashtaka yanaendelea, umeona. Unamshtumu mtu, unamtoa namba yake, ndio hivyo. Kwa hiyo ni kitu hivyo, lakini wameenda kule wameongeza maneno, hiyo ameibiwa milioni 10 na simu, vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo polisi bado wanafanya uchunguzi kwenye swala kama hilo, lakini hizi habari za kusambaza, kutoa taarifa mitandaoni sio sawa.
Mimi walichoniambia ni kwamba alivyokuwa anapiga kelele sijui nini, akasema ulimsukuma wewe kutoka kwenye hiyo bajaji.
Ndio.
Ikoje?
Na naweza nikakuuliza swali Brother Sky?
Yeah.
Kikawaida, kwa maono yako, dereva anaweza akaendesha bajaji hapo akamsukuma mtu aliyekaa abiria aliyekaa nyuma huku bajaji inatembea?
Nilimhoji pia hilo swali kwa sababu sikuweza kuelewa, kwa sababu ninavyoijua bajaji ni kwamba dereva anavyokuwa hivi nyuma afu mtu yuko kuna yes.
Dereva anashika clutch, anavuta mafuta, mikono yote miwili ina function. Kwa hiyo akisema ageuke nyuma akusukume, vitu viwili, mnapoteza direction, bajaji inazima. Kwa hiyo huwezi kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja, na hata polisi wamedoubt kitu kama hicho. Kwa hiyo kidogo hivi vitu vinafanyiwa uchunguzi, vina ukakasi sana kwa madai yao wao. Walipia, kwa maelezo yangu mimi, aliruka wa kwanza, umeona, na sikutegemea hicho kitu kama ataweza akaruka. Maana ni distance fupi tu kama mita 10, karuka wa kwanza, wa pili naye karuka.
Mm. Okay.
Karuka wa kwanza, wa pili naye karuka. Sasa ndugu zetu kidogo ni wanawake, si unajua wanawake kuruka sijui nini hivyo vitu, labda wanaume.
Yeah.
Mwanamke kidogo anaweza akashuka akaanguka vibaya. Sasa yule mwenzake ndo kaanguka vibaya. Of course ni hicho kitu ambacho ndio kosa ambalo kidogo nimelifanya, kwa sababu nimempakia abiria mpaka naruhusu anaruka, sio ustaarabu, ndio kitu kama hicho.
Kwa hiyo wewe wamekushtaki, wanasema nini? Wameandika nini kule? Kwamba pesa zimepotea.
Nimewasukuma. Ya, wameandika nimewasukuma, dereva anaendesha bajaji katusukuma, tumeanguka chini. Then wameandika maelezo kwamba dereva kaiba milioni 10. Umeona, tulikuwa na milioni 10 tunapeleka benki, muda huo ilikuwa saa 10:30, ni benki gani saa 10:30 na wanapokea hela. Lakini pia wamesema kwamba wamepoteza, dereva ameiba simu iPhone 14 yenye thamani ya milioni 3 na milioni 3. Ndio wametoa maelezo haya.
Ulienda mwenyewe polisi ama ilikuwaje?
Nienda mwenyewe kwa sababu hao walikuwa ni abiria wa BOLT, na BOLT wenyewe ndio wakaniambia, bwana, abiria wako wamefungua kesi fulani, nenda kaone polisi. Nimetoka mimi huko, sijapigiwa simu na polisi, nimeenda pale nimeripoti mwenyewe kituo cha Mlimani.
Kituo gani? UD pale, sio? Umesema kwamba namba yako mimi mwenyewe nimeipata mtandaoni actually.
Yeah, ndio.
So unapigiwa simu sana na watu wa aina mbalimbali, wanakuambiaje?
Yaani watu wengine wana complain. Nakutana na message WhatsApp, kaka umefanya ukatili, kaka nini, umeona?
Mm.
Wengine wanasheria wananiambia, kaka, mbona naona watu wanakutolea taarifa mtandaoni, hii ni taje taje, umeona? Kwa hiyo kila mtu anakuja na maelezo, yani anakuja na maswali tofauti tofauti
Inakusumbua kwa kiasi fulani kitu?
sana, inanisumbua.
Okay.
Inanisumbua sana. Ndio.
Neno la mwisho ni kwamba wewe haukuwasukuma, ni wao waliruka wenyewe.
Ya, kuwasukuma na kiuhalisia siwezi kuwasukuma huku naendesha bajaji, haiwezekani hicho kitu.
Yeah.
Ni wao wenyewe tu wanajaribu kutengeneza mazingira fulani ambayo hayana uhalisia.
Kinachofuata nini? Unatakiwa kwenda kuripoti tena polisi?
Niliripoti polisi nikapata dhamana pale, dhamana. Jumatatu nitaenda tena kuripoti polisi kutoa maelezo, ndio kilichobaki.
Katika maongezi yao walimeniambia kwamba ulikuwa mahabusu kuna muda.
Ya, yaani muda ambao mimi nipo na inawezekana wanajua mpaka sasa hivi niko mahabusu. Kwa sababu pale mpaka wenyewe wanaondoka, kuna mkuu pale alitoa maagizo mimi niko mahabusu. Sasa bahati nzuri akaja nikapata dhamana baadaye, muda ambao wenyewe hawapo.
Kitu gani Alois kinakufanya ujiamini? Na kwa sababu mwingine nilitarajia labda angekuwa of course kama angejua ni mwandishi angekwepa ama angekuwa ameshazima simu, lakini uko available na najua unapokea baadhi ya simu. Kwa nini uko hivyo?
Natamani kila mtu ajue kwamba hizi taarifa ni shutuma zingine sio za kweli. Ni kweli, yani najaribu sana kumprove mtu kwamba hii bwana ipo hivi, haiko kwamba watu wanavyoamini hivyo. Umeona?
Okay.
Ndio maana napokea kila simu mimi napokea nikipigiwa. Hakuna ambayo sipokei. Kwamba nataka nimthibitishie mtu kwamba hii ipo hivi, na kitu ambacho nimekifanya nakubali, ambacho sijakifanya nakataa.
Na ambacho kikubwa kabisa ambacho umesema hujakifanya ni kwamba wewe hukuwasukuma, na umesema kimantiki ni ngumu mtu dereva kumsukuma mtu yuko nyuma.
Ngumu jana na kushutumiwa kwamba nimechukua milioni 10 na wamekwambia hicho kitu au hawajakwambia?
Wameniambia kwamba kuna vitu wamepoteza, lakini hawakusema kama ni milioni 10.
Ya, polisi wametoa maelekezo kwamba wametoa maelezo kule kwamba wamepoteza milioni 10 na simu ina thamani ya milioni 3. Kuona uchunguzi unaendelea kwamba hiyo milioni 10 kweli ilipotea na hiyo simu kwamba kweli ilipotea itafutwe. Ndio hivyo vitu vinavyoendelea sasa hivi.
Pia huko mtandaoni naona BOLT pia inashambuliwa kama haitoi msaada wowote. Kumbe BOLT wenyewe ndio walikuambia nenda polisi.
Yeah, BOLT wanatoa msaada wao wenyewe, wanapigiwa sana. Uzuri BOLT wana balance story, yani wanakutafuta huku wanasikiza maelezo na huku pia wanasikiza maelezo upande wa pili.
Okay.
Labda wenyewe walikuwa wanataka sijui msaada uwe hadharani, labda waongee hadharani, lakini sidhani kama wanafanya hivyo. Lakini BOLT mimi wamenitafuta kama jana, BOLT wamenitafuta sio chini ya mara 4. Ya kwanza tu kwamba wanataka wajue kwamba nimeenda polisi, lakini pia wanataka wajue nimefikia wapi. Sasa sijajua kwa upande wao kama wametafuta kiasi gani, kwa sababu BOLT nao wanasema tunajaribu kuchukua na maelezo pia ya abiria, tuone hili swala linakuwaje.
Sio kwamba wanapuuzia, sio?
Hapana, hawezi kupuuzia, kwa sababu nimeona wanaripoti ripoti sana sijui mtandaoni.
Ni National Safari tarehe 14 Septemba mwaka 2024. Jipatie tiketi ya safari kwa ofa maalumu kati ya tarehe 1 hadi 10 Agosti mwaka 2024. Wasiliana nasi kupitia Instagram @national_safari, barua pepe frakisports@gmail.com au simu 0693 722566. Kujipatia tiketi au kuletewa tiketi popote ulipo. National Safari inawezeshwa na National Safari. Utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.